Kwa mengi, subscribe tafadhali. Mwaka 2022 unabakia kuwa na alama ambayo haipotei. Unaacha funzo katika njia ambazo ni za anga ya kivita ambazo hakika haziwezi kufutika hata siku moja. Hata mtu atakuja kuiondoa alama hiyo, bado watu hawataweza kusadiki na kuweza kuamini kile ambacho nakizungumza. Hakika Rais Vladimir Putin ameiacha anga ya kivita katika njia ambayo si ya kawaida. Amemwachia rafiki yake maumivu makubwa na makali ambayo ni kama yale yaliyoweza kutokea mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, yaani vita ya kwanza ya dunia ilipoweza kushamili na kuacha changamoto kubwa sana katika anga za kivita hasa duniani kwa ujumla. Watu leo hii wamegubikwa na vitu ambavyo hakika haviwezi kupotea na kuweza kutoweka katika mioyo ambayo hakika wanaimiliki, kwa sababu ni majeraha makubwa sana ambayo wao katika maisha yao wameweza kuyakumbatia. Hata yeyote yule ambaye anazunguka hapa na pale bado tu amebakia na maumivu kama yale ambayo watu wa mwaka 1961 kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuyapitia huku akitangatanga kule na kule kutafuta uhuru wa nchi ya Tanzania. Watu wamebaki na mafunzo mengi sana kwamba je, kwa Rais Vladimir Putin watakipata kama kile ambacho kitaibuka kama cha Rais Julius Kambarage Nyerere au ndicho kile ambacho kinaitwa kwamba vita ambayo itahusisha mtutu wa bunduki ambayo hakika haitoweza kuhusisha amani hata siku moja. Maana NATO iliwahi kuinuka na kusema kwamba imeingilia kati, lakini haikuwahi kuweza kuona tumaini lolote lile kutoka kwa Rais Vladimir Putin ambaye hakika yeye anakiona kile ambacho kinaitwa kushika vita na kuweza kutumia silaha za moto mkali sana ili kuweza kuwashambulia ndugu zake wa huko nchi ya Ukraine. Ni kitu ambacho kwake ni sahihi na hakika hakiwezi kubadilika hata kidogo. Hata hivyo, katika maisha yake bado kuna sintofahamu ya kwamba je, mwanadamu huyu alizaliwa kwa namna gani? Je, alipoweza kuishi kama wanadamu wengine na kuweza kuonja lile joto la kuweza kuhisi ubinadamu, labda yeye alikuwa na maisha ya namna gani? Tunarudi mwaka 1945 ambapo vita ya pili iliweza kukoma, watu wa Ujerumani walipoweza kujiona ya kwamba wameshinda vita, lakini mwisho wa siku kwao ikabakia sintofahamu kama ile ya Rais Zelensky wa huko nchi ya Ukraine ambaye mpaka sasa hivi anataabika kuweza kubaki na ushindi ambao anaweza kahisi ya kwamba ameupata, lakini mwisho wa siku mchezo ni mgumu sana na anaweza kabaki katika hali ambayo hakika haiwezi kumtengenezea ramani ambayo itakuja kumwokoa baadaye maishani. Utabaki unamshangaa kwa nini mpaka sasa hivi China amekuwa mtulivu katika anga nzima ya kibiashara, analeta biashara Afrika, watu wananunua na kuweza kuuza, mwisho wa siku anarudi na chake mfukoni, halafu mwisho wa siku anakuacha Mwafrika ukiwa na hali ambayo ni njema sana, hasa juu ya kile ambacho kinaitwa kipato cha chini cha kawaida ambacho kinamwezesha Mtanzania kuweza kuishi katika hali ambayo yeye anahisi ya kwamba ni njema, lakini wakati huo akichukua malighafi akizibadilisha na kuwa katika nyanja ambazo China inafanya kwake na kuwa mauzo ni njia ambayo haiwezi kueleweka katika mataifa mengine hasa ya kimagharibi. Lakini sio hivyo tu, sio magharibi, hata mataifa mengine ambayo yatadharau biashara yake na kusema kwamba huyu ni Mtanzania tumgandamize kwa sababu hatufai hata kidogo. Lakini ukirudi kwa watu ambao wana busara sana kama watu wa Rwanda, Rais Paul Kagame yeye anatengeneza kila siku mahusiano ambayo ni mazuri sana ambayo yanajenga amani na ushirikiano wa mataifa ya nje, huku akiwadosoa taratibu taratibu. Baadaye huku Tanzania tukimshangaa akitengeneza anga za kibiashara ambazo labda Rwanda yamkini itakuwa ikichukua bidhaa zake na kuweza kuzihamisha katika anga ambayo ni ya kimataifa. Lakini wakati huo sisi Tanzania tukimsodoa kweli kweli Mama Samia Hassan Suluhu ambaye anajenga uchumi kila siku, kazi ni kuweza kumcriticize na kuweza kumwona kwamba hafai hata kidogo, lakini tu kuweza kuchukua yale mazuri ambayo anafanya tunaona kwamba hafai. Hata tukitoa maoni ambayo ni mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba basi anabadilika katika nyanja ambazo ni nzuri, bado pia Kushauri tunaona kwamba itakuwa ni changamoto, lakini basi nani atazungumza, alafu mwisho wa siku ataeleweka. Maneno haya hakika leo yamekuwa thabiti katika njia ambayo imetufaa sisi sote tujifunze, tunaozungumza na ambao tumeweza kunyamaza kimya. Tuiache Tanzania salama, isiingie katika vita ambayo hakika ni kama ile ya kipindi kile cha Tanzania pamoja na Uganda, ambapo tulibaki na ukiwa ambao kawaida hata kidogo katika maisha ambayo ni ya mpaka sasa hivi. Hiyo iliacha alama ambayo haiwezi kufutika kwa sababu mpaka sasa hivi ni historia imejengwa na Watanzania wote wakiukumbuka mwaka 1978 mpaka mwaka 1979 ukibakia kuwa na alama ambayo ni ya ushindi kwa taifa zima la Tanzania. Baki mshindi katika maisha yako, kwa sababu hayo umeumbiwa. Usikubali kuweza kushindwa, kwa sababu yeyote ambaye anapambana na kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mshindi anabaki na ushindi ambao ni mnono. Bye bye, mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni Rebean Media. Asante kwa kuichagua. Kwa heri.